JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ya Medish. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Kwa sisi Waislamu ambao kidogo tunahudhuria vizuri masjidi, assalamu alaikum. Sawa, nimesimama mbele zenu kwa lengo la kuwakaribisha, lakini pia nianze kwa kujitambulisha. Aliyesimama mbele yenu hapa anaitwa Faraja Mtenga, mkaaji wa zone ya 6. Nyumbani ni hapa hapa, ara ya kwanza 12 kwa 2. Baba wa familia, nina mke na watoto. Bwana Yesu asifiwe. Nahisi kadri muda unaozidi kwenda mtapata bahati ya kuwafahamu. Sawa, nimesimama hapa kwa lengo la kuweza kuwakaribisheni nyote ndugu waalikwa tuliopewa mialiko kutoka sehemu tofauti tofauti kwa upendo wetu, ili angalau kidogo tuweze kushirikiana sote siku hii ya leo kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya uhuru wa nchi yetu. Nafikiri nitajaribu kuzungumzia tena kama alivyosema msimamizi wetu kwamba isikushangaze leo ni tarehe 29 alafu usikie tunaazimisha maadhimisho ya tarehe 30. Ni kutokana na taratibu za kambi. Si unajua tena miji miwili tuko kwa watu na huko kuna utaratibu tofauti na nyumbani. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa sababu ya kuweza kuepusha mambo mengine. Kesho watu waingie kwenye ratiba zingine tofauti kabisa. Kwa hiyo tafadhalini sana wageni wangu waalikwa, naombeni mjisikie amani. Tumefurahi sana kuwaona, lakini pia kuwapokea, na tunathamini vyema uwepo wenu mahali hapa. Nitoe tu kidogo kama utaratibu. Nafikiri tumekuja hapa kwa lengo la kuweza kusherekea au kuazimisha. Na tukisema lengo ni kusherekea au kuazimisha, ina maana kwamba sio kufika tu na kuanza kukenua meno tunacheka. Hapana. Isipokuwa kuna baadhi ya taratibu tunatakiwa tuzifuate, ambazo hizo taratibu zitatusaidia kwenda sisi wote kwa pamoja. Moja, kuna mambo yatakayotoka hapa kama madarasa. Nafikiri sio kwa wote, kwa sababu zilitoka kwa uchache. Kuna baadhi ya watu au baadhi ya meza watakuwa tayari wamepokea ratiba. Kwenye ratiba yetu kuna baadhi ya mambo ambayo tumeratibisha, ikiwemo ni elimu. Kwa sababu sisi tukiwa kama huduma ya kuelimisha vijana, lengo letu ni kuwafikia vijana kwanza. Kwa hiyo hafla hii inahusisha pia elimu ya maisha. Utaweza kujijua, kujielewa, lakini pia kuelewa baadhi ya changamoto tunazokumbana nazo kama vijana kwenye mazingira yetu ya kambi. Inawezekana zikawa zinasababishwa na nini na ni jinsi gani unaweza kujiepusha kama kijana kutoka kwenye changamoto za aina hiyo. Itakuwa ni moja kati ya mambo utakayoenda kuyapata hapa. Lakini pia niombe tujaribu kufuata utaratibu. Nafikiri tutajenga kitu kama darasa sasa. Ukihitaji kutoka nje labda au labda umejisikia haja, ukiangalia mkono wa kulia kwangu mimi, hii iliyopo iliyofunguliwa hapa ni bafu, lakini ukiingia kwa nyuma kule kuna mlango wa pili, maana huu wa kwanza tayari umeshajaa. Wa pili unaweza ukaenda ukajisaidia mle kwa hizi haja zetu kabisa za kibinadamu. Ukiachana na hilo, labda umepigiwa simu, unaweza ukapandisha vidole viwili pia juu ukatoka kwa niaba ya kwenda kufanya nini? Kuwasiliana. Lakini kitu kingine, utaratibu, ikiwa labda unaweza kuwa na maoni ya kuchangia maybe kwa mada tofauti tofauti zitakazoweza kutolewa hapa, unaruhusiwa kupandisha vidole, kidole kimoja juu kwa sababu ya kufanya nini? Ya kuweza kuchangia mada. Nitawaombeni sana ndugu zangu waalikwa, mjisikie amani, mjisikie huru. Tunachokifuata hapa ni kwa ajili ya kuweza kumdadisi kijana ni nani, alafu pia tujue mazingira yanayomzunguka kijana ni mazingira ya aina gani. Na tukishajua yote hayo, tujue ni mbinu zipi tunaweza kuzifanya kwa ajili ya kuweza kuziepusha na changamoto baadhi ambazo zinatukabili kama vijana. Medeshi. Kwa hiyo nilijaribu kidogo kutoa utaratibu ili kwamba tuweze kwenda sawa. Lakini pia kwa sisi tulio na simu, maana nishasikia mlio wa simu hapa sasa hivi. Hatujazuiliwa kuongea isipokuwa tujaribu kutengeneza mazingira kidogo. Kama una simu yako jaribu kuweka vibration, na tujaribu kuchukua hili muongeaji, tujaribu kumuona mmoja kama nilivyosimama hapa.
Kwa sababu tukiwa wawili tunaongea huko hatuwezi kuelewa kinachoongeleka huko ni nini. MEDEJ. Ya. Kwa hiyo ni hayo tu wapendwa, na wakaribisheni sana na nimefurahi sana kuwaona, lakini pia msijisikie ukakasi kwa kuona kwamba nao sisi ni wageni, hatuwezi kuchangia. Hapana. Mada zitakazotolewa hapa zinatolewa kwa niaba yetu sote. Kwa hiyo kama una mapendekezo, maoni, una hoja, ni ruksa kusimama na kuweza kufanya nini? Tumeshafungua tayari hafla yetu na tupo tayari kuweza kuelewa ni ipi sababu iliyotufanya tuwepo hapa. Na umefika muda mwafaka kabisa wa kuweza kusoma risala fupi ya MEDEJ. Baada ya hapo tutaenda kuzungumzia kwa uchache nini sababu iliyotufanya sisi tuwepo hapa hii leo. Kwa sababu wapo wengi waliopewa mialiko, lakini baada ya kupewa mialiko hawakuweza kujua sasa kule tunaenda kufanya nini? Ni kula tu au hapana? Kuna sababu mahususi iliyotufanya sisi tuwepo hapa. Na pamoja na hiyo sababu tutaenda kuifuatilia kwanza kuanzia kwenye risala, alafu pili nitaikazia baada ya kumaliza kusoma nini? Risala. Kwa hiyo niwaombeni ndugu wageni waalikwa, tujaribu kufuatana vizuri huku kwenye risala, kwa sababu tutaenda kuijua MEDEJ kiunagaubaga. Unaweza ukawa unajiuliza maswali leo hii, na binti yangu anaenda kila siku MEDEJ, kule MEDEJ ni wapi? Na MEDEJ wanafanya nini? MEDEJ ni akina nani? Sasa huu ni muda mzuri wa wewe unayejiuliza maswali kama hayo kuweza kutusikia sisi MEDEJ ni akina nani na ni mambo mangapi ambayo tumeshawahi kuyafanya na tunayoyafanya, malengo yetu sisi ni yepi, matarajio yetu ni yepi pia. Kwa hiyo nitawaombeni au niwaombeni tafadhalini waalikwa wangu au waalikwa wetu, tujaribu kutunza utaratibu, vikao ndani ya vikao. Nilisema tangu awali kwamba msimamizi ajaribu kuwa mmoja huku mbele ili sisi wote tujaribu kufanyaje kufuatana vizuri. Okay, MEDEJ. Na chukua fursa hii kwa ajili ya kuweza kusoma risala fupi ya MEDEJ. Ya kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali cha kuweza kuiona leo. Lakini pia niwashukuruni nyote mlioacha majukumu yenu na kuja kukusanyika pamoja nasi siku ya leo kwenye hafla hii. Ndugu wageni waalikwa, hii ni huduma ya kuelimisha vijana inayojulikana kwa jina la MEDEJ, ambayo kwa kirefu ni Ministère de l'Education à la Jeunesse. Huduma hii ilianzishwa mnamo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2017 na mwanzilishi akiwa ni Dr. Moshi Movis Machinda kwenye kanisa la Naivera DE, iliyojenga msingi kwenye kitabu cha Mithali 4:13 inayosema kwamba mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike maana yeye ni uzima wako. Lakini pia ikajenga msingi kwenye kitabu cha Hosea 4:6 inayosema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wageni waalikwa, huduma hii ilianzishwa kwa malengo ya kuelimisha vijana mambo yafuatayo. Tufuatane vizuri wapendwa. Kufundisha vijana elimu ya maisha, jinsi ya kujijua, kujisimamia, kujielewa, kujua kukaribisha watu wengine, mahusiano katika jamii na katika ndoa, kujua uchumba katika kipindi cha ujana, kuwa na malengo kama kijana, kujua nchi yako na kuipenda, lakini pia kujimiliki, kuwasiliana na wengine, na mwisho kabisa kuwa mkarimu. Na malengo mengine au swala la pili ambalo lililobeba malengo ya MEDEJ pia ni usimamizi na uboreshaji wa tamasha za Kikristo au concert, harusi za watu wote, vikao vya mashirika, Mikutano ya mashirika, uzinduzi wa maalbum wa vikundi tofauti tofauti vya kimungu, usimamizi wa semina, upishi au protokali, usimamizi wa graduation. Graduation inamaanisha mahafali yale ya wahitimu, inawezekana ikawa ni vyuo vya Biblia na kwingineko. Lakini pia ni usimamizi wa umisi au limbwende. Nafikiri nikizungumzia hili neno labda kwa wengine sio ngeni. Umisi. Na hisi sio mara ya kwanza kusikia mashindano ya umisi. Yes, ndo tunaita ulimbwende. Kuandaa ma MC na mwisho kabisa kutoa misaada mbalimbali kwa wenye mahitaji maalum. Ndugu wageni waalikwa, huduma hii ilianzishwa ikiwa na members waanzilishi 18 ambao ni Dr. Moshi Movis Machinda, Ndome Manga Enoch, Achi Kashindi, Jean-Pierre Kiza Abwe, Honorine Amisi, Ami Akehela, Jacques Chadoin Kado, Etienne Fuanga, Answa Faustin, Shukurani Ebambe, Marie Lewis Johnson, Bahati Honorina, Penina Ebambe, Furaha Bitomwa, Mwenyi Thierry, Biamnobe Abwe Aombo Yakobo Dindo, Kabiona Leonard na wa mwisho kabisa ni Idi Hassan Eliezer, ambaye mwenyekiti kipindi hicho alikuwa ni Dr. Moshi Movis Machinda. Kwa mwanzoni kabisa tulimuona yeye akiwa ndo mbeba maono wa huduma hii, akiwa kama mwanzilishi, na mwandishi wake alikuwa ni Ndume Manga Enoch. Kwa sasa mwenyekiti wa MEDEJE ni Faraja Peter Mtenga, mwandishi wake akiwa Prince Eneo Ndubula na mshauri Kabiona Leonard. Ndugu wageni waalikwa, kwa sasa MEDEJE tuna muda usiopungua miaka 9, na ndani ya miaka hiyo 9 tumefanikiwa kufanya mambo yafuatayo. Tumesimamia tamasha zisizopungua 50 ambazo ni pamoja na harusi za watu wote, lakini pia uzinduzi wa maofisi za kiserikali na makanisa, uzinduzi wa album za nyimbo za Injili, lakini pia tulitekeleza mafunzo mbalimbali au maana ya semina kwa ajili ya kuelimisha vijana kwa watu wasiopungua 500. MEDEJE. Pia huduma hii tuliwahi kuwa na huduma ya maombi na maombezi takriban kwa muda wa mwaka mmoja, ambapo tulipata mafanikio baadhi, ikiwemo ni baadhi ya watu funguliwa, mapepo yalitoka, wajawazito walijifungua, wahitaji pia walijibiwa na wagonjwa walipona. MEDEJE tuliwahi kufanya huduma ya maombi na maombezi. Kuna muda tuliwahi kuingia kwenye hatua za kuombeana na kuomba, na tulidelay kwa muda usiopungua mwaka mmoja. Kama nilivyozungumza kwenye faida zilipatikana, baadhi ya watu waliponywa, wajawazito wakafunguliwa. Na miongoni mwa watu ambao alisema nisikose kumshuhudia hapa ni aliyekuwa bwana mipango wetu au de projet wa MEDEJE. Nilimsoma kama mshauri hapa juu, Bwana Leonard Kabiona. Alifika hapa kambini mwaka 2015 akapata tokeni ya njala, lakini muda huu ninavyoongea na nyinyi yuko Marekani. MEDEJE alishuhudia uwepo au uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kiasi kikubwa kwa kazi aliyomfanyia ndani ya muda huu ambao nimezungumzia hapa. Kwa hiyo Mungu yupo wapendwa. Utekelezaji au kazi tunazozifanya sasa. Kwa sasa MEDEJE tupo kwenye kampeni ya kuwatembelea ndugu zetu wenye mahitaji maalum ambayo tulianza tangu mwezi wa pili mwaka huu. Na tumefanikiwa kufanya ukarimu huo kwa vijiji 8 vya zone ya 14 na tunaendelea kuzunguka kwa baadhi ya makanisa. Lakini pia tumeandaa sherehe hii tukiwa na malengo ya kuazimisha Tukiwa na malengo ya kuazimisha nchi yetu kama yalivyo malengo yetu. Nafikiri hapa ndo panapobeba maana ya sisi kuwepo hapa. Sherehe hii imeandaliwa kwa sababu moja kati ya malengo kabisa huko juu nilizungumza kwamba kumfundisha mtu au kujijua nchi yako na kufanya nini na kuipenda. Kwa hiyo kama tuko hapa leo ni kwa sababu ya haya malengo ya kuijua nchi yetu, lakini pia kufanya nini? Kuipenda. Na changamoto kama Medeje tunapitia changamoto kwenye kuyafanya haya. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na kuwa
Kwenye kuishi kwetu tunazoea sana kuliongea hili neno, yule mtoto ni mkosefu wa heshima, yule mtoto ana heshima. Hivi heshima ni nini? Ningependelea siku ya leo mabibi na mabwana, wazee pamoja na vijana tuweze kujifunza haka kasomo. Ni kafupi, maana sitakuwa muongeaji sana, bali waongeaji wapo, walimu wakubwa zidi yangu wapo. Medeze takbiri kwa Waislamu na kwa Kristu, Bwana asifiwe. Allahu Akbar. Ndio tujiulize, hivi heshima ni nini? Tukisema heshima ni hali ya kunyenyekea chini ya uongozi, chini ya mamlaka, chini ya madaraka. Kunyenyekea, hali ya kunyenyekea mbele ya mtu mwingine bila kubagua mkubwa wala mtoto, huyu wa saizi yangu, huyu nini. Weza kunyenyekea pia kwa kuweza kukiheshimu kile unachokwenda kuamrishwa na mtu yeyote yule. Ndio nitakwenda kuzungumzia zaidi sana siku hizi. Nikisema siku hizi nakwenda kuzungumzia kwetu sisi vijana. Sisi vijana, kitu kimoja ambacho kinatufanya hadi tuwe na ule utovu sana wa nidhamu, yani ukosefu wa heshima, ni kwamba tunaaminishwa vitu ambavyo sio haki. Nikisema tunaaminishwa vitu ambavyo sio haki, kama vipi yani? Tuweze kuelewa vizuri. Unakuta tunakwenda kuzivaa na kuzivamia zile hali za ugenini tofauti na za kwetu. Ina maana kwamba tunaacha zile hali zetu tunakwenda kuzivamia zile zingine. Mfano, wazungu huko wanakoishi wao wanaamini kuwa mtoto akieneza umri wa miaka 18 anatakiwa kujitegemea, kuyaheshimu maamuzi yake. Ina maana wewe mzazi hauwezi ukamwambia kitu tena huyu mtoto, tofauti na asili yetu sisi wa Afrika. Wa Afrika mtu hata uwe na miaka 50, baba yako akikuamrisha kuwa fanya kitu ni lazima ukifanye, kwa siku hizo za nyuma, na sio kwa ujana wetu sisi. Lakini sisi kwa huu ujana wetu tunakwenda kuaminishwa yale ambayo wazungu wanawajengea watoto wao kwa kutaka na sisi tufanye nini? Tuweze kufuata zile mila zao na tuweze kuacha za kwetu. Ndio pale unakuta sisi tunaonekana ni wakosefu wa heshima sana. Bwana, tunaamini si nimeshakuwa tayari na umri wa miaka 18, kwa hiyo inatakiwa mimi nijisimamie, nijiendeshe kivyangu. Kwa hiyo sitakiwi kumsikia mtu yoyote, kumheshimu kwa chochote kile. Ina maana hata mzazi wangu mimi akiniambia nipo ridhaa kumjibu chochote bila kujali huyu ni mzazi wangu, ana haki ya kunifanyia chochote wala kuniagiza na nimfanyie kwa muda wake. Tunashindwa kuelewa hicho kitu. Tunakwenda kujiaminisha yale mambo ambayo sio ya kwetu. Kwa siku hizi za nyuma nilikuwa kwenye pita pita zangu mtaani, nikakutana na kijana fulani. Alikuwa anaagizwa na mamake kwenda kuchota maji ya kunywa kwenye kipompa maeneo pale pembeni. Mamake akamwambia kuwa mimi naona ndani maji yameisha ya kunywa, yamebaki haya ya bomba, na haya maji ya bomba mimi hata ninywe dumu nzima kiu hakiniishi. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwanangu chukua baiskeli uweze kunichotea maji hapo chapu ili niweze kunywa. Yule mtoto mbele yangu sote nimeambiwa, akamjibu mamake, lakini mao unge kweli. Uso ndoma ineno se anu no se wakosa unge unatoma mpaka ineno se. Kama tamushi ota amule e bwana ile naye. Ilizirisha moja kwa moja nini? Utovu wa nidhamu. Kumbuka yule ni mzazi wake na ana sababu ya kuweza kumtuma kwa kila chochote kile anachojisikia. Sawa, na yule mtoto yupo ridhaa kutekeleza. Umeona? Ndio sababu inatufanya sisi tumuite yule ni mzazi wetu, wala ni mama yako mzazi. Lakini kijana alidiriki kumjibu vile tena, yani nje ya upango. Sweti walikuwa ndani ya upango labda wao wawili, nje ya upango. Ina maana kila mtu ambaye alipita maeneo yale aliweza kusikia kile kitu. Na ni kitu ambacho sio kizuri kwetu sisi vijana. Ina maana kwamba tunaamini mzazi hawezi akanituma tena mimi, mzazi hawezi akanifokea, Pia mzazi hawezi akaniambia chochote kile, maana mimi kila kitu najua. Na unajua uhalisia wa mjuaji. Mjuaji huwa hajui kama hajui. Yeye kila kitu anaamini hiki mimi najua hiki. Aliyakuwa hajui kitu. Kwa hiyo hayo mambo ya kuiga kwa watu wengine ndio yanakwenda kutuasiri pia na kupata kuaminishwa kuwa tunaweza vitu ambavyo hatuwezi, tunajua vitu ambavyo hatujui. Medeze. Ndio tunaendelea na huo utovu wa nidhamu hivyo hivyo. Sisi vijana wa sasa tunaamini kuwa ukosefu wa adabu ndio unamfanya mtu kuishi maisha marefu. Medeze. Kuna kauli ambazo zina trendi sana kwetu sisi vijana. Ona bomo bema fuma fubi no maisha. Uishi maisha male ya kabisa. Ataba lo kimfamilia tabana uchangilila mbakole obe kundu medezi. Hizo kauli lakini hatujawahi kuzisikia. Unakuta hizo kauli zinakwenda kutujenga, alafu kumbe ni kitu ambacho hakipo, kinakwenda kutupotosha. Tuchukue mfano kidogo kwa wazee wetu hapo nyuma. Tukiangalia vizuri kwa siku zetu hizi tunazokwenda kuziishi na za wazee hapo nyuma, tuna utofauti mkubwa. Kwa sababu gani? Kwa hapo nyuma mtu alikuwa akimzaa mtoto wake kwa sababu huyo mtoto aje amzike. Sawa? Unakuta wewe mtoto unakuwa hadi unamzika baba yako. Lakini tofauti na leo. Unakuta siku hizi za leo zinatufanya sisi vijana ndo tunakufa sana kuwazidi wazee wetu. Baba anakuzaa afu tena yeye wewe unakuja unatangulia unamwacha yeye pale pale. Na ni kitu ambacho kwa hapo mbele hakikuwepo. Lakini sasa tujifunze mimi na wewe, kwani watu wa hapo mbele walikuwa ni wakosefu kutuzidi sisi hadi twende kuaminishwa kuwa ona baba mafumu familia ipo waishi suku chamanga. Unakuta ni kitu ambacho hakipo. Walikuwa watiifu wa kwanza. Kama unasikia kule kunyenyekea, wao walikuwa wakinyenyekea sana. Walikuwa wakiwaheshimu wazee wao. Aliyakuwa mtoto wangu mimi akikosea, mdogo wangu yupo ridhaa kumshika na kumchapa fimbo. Hata mimi nikija siwezi nikawa na la kuongea. Kwa sababu nini? Yule mwingine ambaye amemwadhibu ni mzazi wake. Tofauti na leo. Kakaangu amwache mtoto wake hapo hapo anikute mimi namwadhibu. Uone kitakachokuwa. Unakuta hivyo vitu vinakwenda kufanya nini? Vinakwenda kutujengea sisi watoto ule utovu wa nidhamu wa kupitiliza. Maana tunaamini hakuna mtu ambaye anaweza kanifanya kitu. Na hizi sheria ambazo zilikuja siku hizi za kusema kuwa mtoto hastahiki kupigwa tena fimbo. Mzazi akinipiga moja kwa moja mimi namstaki polisi na anafungwa. Unakuta hicho ni kitu ambacho kinakwenda kupotoa sana hiki kizazi chetu, haswa sisi vijana. Ndio tunaendelea. Kingine ambacho kinatufanya sisi watoto wa siku hizi kuwa ni watovu wa nidhamu, wazazi wetu pia nao wanachangia. Wanachangiaje sasa wazazi wetu nao? Hizo swali si zimo ndani yetu. Sikia jamaa. Wazazi wetu nao wanachangiaje hilo swala? Ni kitu ambacho kipo. Kwa siku hizo za nyuma, mzazi hawezi akamtukana mtoto matusi ya aibu mbele ya wadogo zake wala mbele ya watu wengine. Lakini kwa leo ni fashion. Umeona? Lakini kwa leo ni fashion. Ina maana mzazi yupo ridhaa kumtukana mwanae matusi yoyote yale bila kuhofia watu wengine wanaweza wakasikia. Sawa? Bila kwanza mwenyewe kuhofia aibu yake. Unakuta tu mzazi anamtukana mtoto. Sasa kumbuka mtoto naye, Wafaransa wanatuambia l'enfant est naturellement bon, mais est corrompu par la société. Ina maana kwamba yale unayoyafanya wewe ndio yanaingia ndani ya yule mtoto. Kama ni kumharibu, ataharibika kufuatana na yale unayoyafanya wewe mzazi. Meteze?
Éducation à la jeunesse.
Mbona kama mnanuna wazee? Shida nini? Hayaingii vizuri. Takbiri kwa Waislamu mzee.
Allahu Akbar.
Kwa Wakristo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio unakuta hicho kitu wazazi wanakwenda kuchangia, wana mchango mkubwa kwetu sisi vijana kuwa wakosefu wa adabu. Pia unakuta mzazi anakwenda kummilikisha mtoto mamlaka ambayo hayamstahiki. Kwa nini niseme hivi? Unakuta mzazi anamtuma mtoto kitu. Oya, je, akinifanyie hiki. Pale pale yule jaji anakwenda kukataa, nakataa sitofanya hicho. Na mzazi anaacha, anaridhia hiyo hali. Unashindwa kuelewa kwamba kile unachokifanya, kile anachokifanya mwanao afu na wewe unakiridhia, hali ya kuwa kija kupendeza, ndio kinachokwenda kumjenga mtoto wako awe na ule upotofu wa nidhamu. Unashindwa kwa kumkaripia, unamwacha tu, yeye anafunzwa na hizi. Unaona?
Unashindwa kuelewa hicho kitu kuwa mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi. Alafu unakwenda kumwacha tu mtoto afanye kile anachojisikia tena mbele yako, unashindwa kumkaripia. Alafu unatamani mtu mwingine aje amfunze. Nani sasa? Kama mtoto hajakusikia wewe babake, anaweza akamsikia nani? Ni kitu ambacho hakipo. Umeona? Tunakwenda kuwapa watoto mamlaka ambayo hayawastahiki. Mtoto akikosea kwa siku hizo za nyuma alikuwa anapigwa fimbo hadharani, hata hawa ameshaoa. Unawekwa hapo. Mke wako anachukuliwa anawekwa hapo, wanao wote kama ni 13 wote wanawekwa hapo. Unashikwa na watu. Unapigwa fimbo hapo hapo mbele zao, sawa? Kama ni kulia mke wako analia hapo na hapo unaugulia maumivu. Hali ya kuwa kwa kizazi chetu cha sasa hicho kitu hakipo. Umeona? Ina maana kwamba wazazi wanakwenda kuchangia vikubwa kwenye utovu wetu wa nidhamu. Medezi.
Éducation à la jeunesse.
Ndio. Tunaendelea na topic yetu ambayo inaitwa heshima. Lakini kabla hatujaendelea na mengine yote ambayo yamebaki, ningetamani kila mtu aweze kupepea kama kweli kimeingia hiki. Medeze?
Éducation à la jeunesse.
Ndio tunaendelea. Kwa utovu wa nidhamu kwa ulimwengu wa sasa, yani upo number 1, upo on trending. Aliyakuwa wazazi wanashindwa hata waanzie wapi kwa kuweza kutushauri na kutufanyia mengine yote yale. Unakuta hata inafika stage mtoto unakosa haki yako kwa mzazi wako kwa sababu ya utovu wa nidhamu, na ni kitu ambacho sio kizuri. Nisio mwongeaji sana kama nilivyotanguliza kwa hapo mbele, ni kwamba walimu wakubwa zaidi yangu wapo wanakuja. Kwa hii ilikuwa kama ile ambayo Wabembe wanaitaga asonga, Kwa Wabembe wanalijua hili. Kwa nakwenda kuzitaja baadhi ya faida kwa yule mtu mwenye heshima. Tukisema faida ya mtu mwenye heshima, kwanza humfanya mtu apate kitu bila kutegemea, kufaidi kitu bila kutegemea. Kufaidi kiaje? Labda yawezekana kwenye kuishi kwako na watu vizuri, kuna baadhi ya watu ambao wanafurahia sana mwelekeo wako. Kwa wale wenye akili kama zako, wale ambao wanaelewa huyu mtoto ana heshima, hapana wale wajinga, sawa? Kwa wale wanaoelewa kuwa huyu mtoto ana heshima, yawezekana ukafaidi kitu bila wewe kutegemea. Kama
Kwa hiyo mimi nimemsikia vizuri mwalimu, ametuelekeza vizuri, amezama kindani zaidi, na katika mafunzo yake au mafundisho yake sina wa kuzamilia sana, isipokuwa tu ningetaka kuuliza swali ambao ili itupe mwanga kidogo. Swali yangu ni moja tu kwamba kuhusu vijana. Kuna vijana ambao wamebahatika kuzaliwa katika familia tajiri, ambaye baba tajiri, uwezekano yani kijana anatembea kwenye gari, tunaenda upande wa binti, tuseme mwanamke, binti baba tajiri, kila kitu, na anatembea hadi ana boy, si tunaita boy Kiswahili cha Kongo, yani boy mfanyakazi, mwanaume yani. Ana mfanyakazi, ana dereva ambao anao mdrive kumpeleka kule na kule, ikiwa ni shuleni, ikiwa ni wapi, hangaiki na maisha. Akienda kutembea wapi, walinzi wapo, anakula muda wote ambao anataka, isitoshe na gari lake mwenyewe analo. Lakini swali yangu ni kwamba unaweza ukashangaa huyo binti
Naitwa Nyange Alain, ni mwenyekiti wa kijiji cha H ya 10 zoni ya 14. Swali langu ni kwamba ndani ya kambi yetu hii kuna makundi mengine ambayo yanaelimisha kama nyinyi hivi Medesh, na kuna makundi mengine ya kimataifa ambayo yanatoa haki ya mtoto, vitu kama hivyo. Na watu kama hao mara nyingi wanakuwa wanakataa sana swala la kwamba mtoto akikosea aadhibiwe kama alivyosema, mpaka akakuja kuchukuliwa sasa uzamana na mwenyekiti wa zone. Sasa nilikuwa napenda kuuliza, kuna muda ambao mnakuaga Mnarafikiana au kuzungumza na hizi zingine shirika ambazo zinakataa kabisa mtoto kuadhibiwa, ili kujaribu kupeana mashauri jinsi gani ya kuongoza mtoto au kijana? Hilo tu.
Asante sana baba yetu kwa swali nzuri alafu lenye busara zaidi. Karibu.
Medeje. Ndio, sitochoka kuwapongeza wazee wangu. Niweze kumpongeza mzee kwa swali zuri ambalo amekwenda kuliuliza, na hilo swali lina manufaa kwetu sote. Kwa tuwe makini yanapotoka majibu, ili mradi na sisi tuweze kujifunza kupitia majibu haya ambayo tutakwenda kuyasikia hapa Medeje. Ndio, ila kwa uharaka acha kiongozi aweze kulijibu ili swali lingine, ila sio kwamba eti yule jamaa anakimbia baadhi ya maswali. Ah, usiliongee hilo huko utakapoenda huko. Wewe chukulia kawaida tu.
Makofi jamani kidogo. Karibu sana Chef sana.
Hamujambo? Medeje? Bwana Yesu asifiwe. Binafsi kwa majina nafahamika Heritier Aochi, mkaaji wa kijiji cha M1 Village, cluster 9, plot 23. Kidini na kwa homa zinasumbua. Kwa mtanuia razi. Tunapozungumzia tabia ya zamani na sasa ni nini? Kutokana na utafiti wangu, yawezekana definition ambayo mimi nitakuja kuitoa hapa yaweza kuwa inaweza ikawa tofauti na ya kwako, ila kiutafiti wangu mimi nimeipata hii. Labda unaweza ukawa na nyingine, ni vyema pia kuweza kuisema mbele za watu ili wengine waweze kufaidi wale ambao walikuwa wajui. Kutokana na utafiti wangu mimi nimeipata hii moja ambayo inasema hivi: zamani watu walikuwa ni watiifu sana tofauti na sasa. Watu wa zamani walikuwa ni watiifu sana tofauti na sasa. Vile vile pia katika hii definition ambayo nilikuja kuipata, kuna swali ambalo nimejiuliza mimi. Vile vile pia nikajibu. Swali lenyewe ni hili hapa. Nini maana ya utiifu? Nilikuja kupata majibu kadha wa kadha. Kwanza ile lenyewe linajieleza kama definition. Jibu la kwanza ni kwamba maana ya utiifu ni kutekeleza jambo kama lilivyo. Kutekeleza jambo kama lilivyo. Hiyo ni maana ya utiifu. Mfano, zamani watu waliishi kimila na desturi. Sio kana kwamba kila mtu wa zamani alikuwa anamjua Mungu, ama sio kana kwamba akinena kitu kwa Mungu na kinatimia. Kuna wale ambao walikuwa wanahusika, wale wenye roho swafi, ambao sasa hivi tuna wachungaji sisi, tuna hao mashehe na wengine wengine, tuna mapapa. Wanachukua wale wazee wanakaa chini. Tunatakiwa twende tumuombe Mungu kutokana na shida ambayo inatukumba kwa sasa hivi. Hebu ona kwa sasa hivi tumepigwa na uhaba wa mboga, ama kwa sasa hivi mvua hazinyeshi kabisa. Inatakiwa tuchukue jukumu la kuchaguana, twende milimani kumlilia Mungu wetu ili atutendee kuhusiana na hii shida. Vile vile pia walikuwa na namna yao ambao walikuwa wanafanya wazee wetu. Kwa sababu nakwenda kuizungumzia pointi ya pili ambayo inaitwa umiliki. Pointi ya umiliki, watu wa zamani walimiliki nini? Walikuwa wakimiliki familia, hiyo ni moja. Mbili, walimiliki watu mbalimbali. Vile vile pia walikuwa wanamiliki masehemu. Walikuwa wanamiliki masehemu. Familia, nitazungumza kiufupi kidogo maana tunaangalia na muda. Watu wa zamani walikuwa na uwezo wa kuishi ile baba kujijua yeye ni baba. Yaani kile atakachokisema ama ile misingi ambayo amepanga sheria zake zitatembea vile vile alivyosema. Hakuna kupinga, kwa sababu vile vile pia walikuwa ni watiifu. Kwa kile ambacho mzee amesema, wewe kama mtoto huwezi kukiuka ama kupinga sharti la baba. Walikuwa wakimiliki sehemu kama nilivyosema hapa, kuna sehemu. Kwa sababu zamani kuna aina mbili ya maisha ambayo watu walikuwa wanaishi, ambazo mimi nilikuja kuzitafiti nikazipata. Kuna hii ambayo wanaita mboka. Mboka ndo kama hivi kistuko. Hii ni mboka. Lakini pia tukija kiasili kuna zingine waga zinaitwa tosoia. Tosoia ni kama vile mtu anaweza akawa yupo hapa, anaishi hapa. Mwingine anapatikana kule ambako kuna hao wakimbizi pia wameingia, ama kugeti kabisa kule. Yaani kila mtu alikuwa anaishi hivyo, hiyo ni tosoia. Na kila mtu alikuwa na uwezo wa kumiliki familia yake.
Kumiliki familia na kumiliki ile sehemu yake yote kimadhao na ulinzi anapamiliki. Kwa sababu hii pointi yangu ya pili ilizungumzia walimiliki familia na sehemu, kitu kama na hicho. Kwa hiyo walikuwa wana uwezo wa kumiliki zile sehemu zao. Vivyo walikuwa na signal ambazo walikuwa wanatumia, pengine kama kuna hatari ambayo imejitokeza ama kuna taarifa ya msiba, kuna alama walizokuwa wanazitumia hata kwenye majani. Anaweza akafunga majani ama akapanga vitu hivi na hivi, ukifika pale, anaelewa huku hii njia sio nzuri, ama huku kuna shida ya hivi na hivi. Wakitaka kufahamishana kuhusiana na taarifa za sherehe, walikuwa wanatumia trumpet, hizi tarumbeta zile za asili, zinaweza kuwa ni pembe la ndovu, vitu kama na hivi. Basi hapa kuna pointi ya tatu ambayo ni kauli au sheria. Watu wa zamani waliishi na kauli zipi ama sheria gani ambazo walikuwa wanazitumia? Tukija kuangalia hapa kwa jinsi nilivyoeleza, walikuwa wakiheshimu kauli au sheria zinenazo na wakuu wao. Watu wa zamani walikuwa wakiheshimu kauli au sheria zinazopangwa ama zinazosemwa na wakuu wao. Watu wa zamani walikuwa na staili yao ya kuoa kitofauti sana na sisi wa sasa hivi. Ikifikia kijana umeeneza umri wa miaka ya kuoa, pengine inaweza ikawa ni 18, 20 na kuendelea. Wazazi walikuwa na jukumu la kukaa chini, baba au mama. Na kama una bibi yako ambaye ni tate, anaweza akakaa pia na wazazi wako wakashauriana, kijana wetu ameshakuwa, anahitaji sasa kuoa, apate mwenzake, tuanze kuona wajukuu. Wazazi wakishafikiana ama kuweza kuongea na kukubaliana kweli kijana anatakiwa aoe sasa, wanachukua jukumu la kuangalia ni msichana yupi ama ni binti yupi ambaye anastahili kuolewa na kijana wetu na ambaye atakuja kuishi na sisi sawa. Basi wanakaa chini wanafikiria. Wakishakuja kubaini bana, kwa fulani, kwa mzee fulani, ule mtoto hapa tuonaga yuko sawa sana. Basi wanachukua jukumu la kwenda kuongea na wale wazazi wake na yule mwanamke. Wakifika kule watakaribishwa, wanakaa chini kujadiliana. Sisi tumefika hapa, sisi ni bashi fulani, nyumba ya fulani, kibonde kia hivi na hivi. Baada ya hapo, sisi kilichotuleta hapa ni kwamba tuna kijana wetu anafahamika kwa majina hivi na hivi na hivi. Na sisi tuliona kijana wetu ashaenea kuoa na binti ambaye sisi tuliona anatufaa ama ambaye anaweza faa mtoto wetu ni huyu mtoto wako. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama mzazi tuleane, tutengeneze undugu. Wakishafikiana ama kukubaliana, wao wanachukua jukumu la kurudi huku wakisubiri majibu. Basi wale wazazi wake na yule mwanamke nao pia wanachukua jukumu kuwa uhuru kuamua kile anachojisikia kufanya. Yaani unafundishwa kwamba mwanaume kwa mwanaume wakioana ni sawa, mwanamke kwa mwanamke wakioana ni sawa. Yaani vyote utakapojisikia wewe sawa tu. Ila tukija kurudi kimila ama mila zetu sisi wa Afrika zinakataa hivi vyote ambavyo wao wanatuletea eti ni sawa. Kudidimiza ukoo. Wenzetu wanatuaminisha kila mtu anatakiwa kuishi jinsi anavyojisikia kiuhuru. Leo hii tumeanza kufundishwa ama kupewa masomo ya kusema kwamba mwanamke ndio kichwa cha familia. Mwanamke kwanza, mwanaume unafuata nyuma. Hata tukija kuangalia kwenye huduma zetu hizi za hapa kambini za UNHCR, mwanamke ndo anawekwa mbele. Vile vile tukija kuangalia kimila zetu sisi kama Waafrika, mwanamke ni kiumbe dhaifu, ni kama msaidizi. Sasa kwa wenzetu wanatuambia kwamba mwanamke ni kiumbe ambaye anaweza, yani akiwezeshwa anaweza. Anatakiwa kwanza yeye ndo atangulie, alafu mwanaume uwe nyuma. Hii imezidi kutupoteza sana na kutudidimiza sisi kama Waafrika. Wanawake ndo wamekuwa vichwa vya familia sasa hivi. Ndio, siwezi nikamuongelea mpaka rais wetu, nitakuwa ni kama nimekufuru hivi. Na imekuja kutuletea hasara kadha wa kadha. Leo hii tumekuwa na baadhi ya vijana ambao sio nguvu kazi ya taifa. Tuna kijana ambaye saizi amekubali yeye kuwa kama mwanamke kwa sababu alifundishwa shule, mimi natakiwa kuwa ninavyo. Anavaa muonekano wa kiume, anaiga hadi kutembea kwa kiume, naye pia mwanamke naye ana mchumba wake mwanamke. Hivyo vitu Afrika havipo, bado wanataka kutudidimiza tu, kutuua, yani watumalize kabisa. Havipo. Unaona? Kuna hasara nyingine ambayo nilikuja kuipata hapa, ama hasara ambazo nilizipata ni zaidi ya moja.
Ukatili umekuwa mwingi ambao inatokana na utandawazi. Utandawazi pia umefanya ukatili uwe mwingi sana. Leo hii tuna baadhi ya vijana ambao wanajua wao ni kila kitu kwa teknolojia. Vile vile pia sasa hivi tuna magari, hizo ni faida sasa hivi. Tuna faida nyingine ambayo ni kuitwa baba au mama mapema. Hiyo pia ni fieri ambayo vijana wengi wanajivunia. Mimi ningali kaka dogo lakini tayari na mtoto. Kwa hiyo ni brand pia. Wanachukulia kama brand vijana sasa hivi. Vile vile pia kuna upatikanaji wa simu na taa tofauti na zamani. Zamani watu walikuwa wanatumia mienge. Hata si iwe tulikimbia bale balikimbia kimbia mamili nefsa na sisi banaingia mkambi. Kulikuwa kama ni kama zamani pia tukija kuangalia yale maisha, kwa sababu taa zilikuwa hazijakuwa hizi za mabateri za nini. Watu walikuwa wanatumia mienge, mnakonga moto, unachukua kama ni kalitete, unatenda kuwese unaweka hivi, ndio unaangazia hadi muwese unaingia, unajisaidia, kale kale unarudia nako mpaka unyumba. Hiyo ni maisha ambayo pia watu tuliishi hapa kambini. Ya kuna faida zingine na vitu kadha wa kadha pia. Ya vitu kadha wa kadha vingine ambavyo sijataja pia unaweza ukawa unavijua wewe, utaongezea, utapewa nafasi. Hapa kuna kama maoni ambayo mimi nilikuja kuyatoa na ni kama swali ambalo nimejiuliza mimi na kutoa majibu. Je, tunatakiwa kufanya nini ili kuokoa kizazi kipya ambacho hicho kipya ni sisi nao watoto wetu, wajukuu wetu na kuendelea? Kwa sababu tayari tumeshajua tumepoteza pakubwa. Sasa na tushaanza kustukia, yani tumestukia kwamba tumepotea. Tunatakiwa kufanya nini sasa ili kuokoa watoto wetu, wajukuu na wengine wasije nao wakapotea? Nimekuja kugundua MEDEJE inahusika pakubwa, ambayo ni education la jeunesse. MEDEJE inahusika. MEDEJE inahusika kukupa elimu mbalimbali inayohusu vijana. Vile vile pia tusiache kushauri vijana. Pindi unapoona kijana anakosea ama anaenda tofauti, mshauri, kwa sababu binafsi mimi nafahamika kwa majina ya Eritia Ochi, mkaaji wa kijiji cha MA, cluster 9 plot 23. Kidini mimi ni Mkristo na sali na Ivera Church pale Diwani, pembezoni tu na barabara hivi. Hapa MEDEJE mimi ni mshiriki tu kawaida. Tukizungumzia kuhusiana na swala la mahusiano, mimi sina mahusiano, bado bachelor. Bado najitafuta. Kikazi mimi ni host, nafanya kazi za utangazaji. Asanteni sana. Kwa ningeomba ndugu MC uweze kukaribisha wale ndugu zetu ambao wana maswali.
Okay, asante sana. Tutoe pongezi kwa mwalimu wetu kwa kila alichokitoa. Bwana, shukrani sana kiongozi wangu kama mwalimu wetu. Lakini pia kwa kuokoa muda, maana muda sio rafiki, tunaenda haraka haraka. Niombe tu ili wanyoshe mikono ili kwamba waulize maswali pale ambapo hawajaelewa. Karibuni sana.
Medeje, Bwana Yesu asifiwe. Ndio, mwalimu, mimi nitakwenda kuulizia kuhusiana na kuishi muda mwingi sana kwenye ndoa. Tunatakiwa kufanya nini ili tuweze kuishi muda mwingi kwenye ndoa? Swali langu la kwanza na swali mbili. Tunawezaje kuzirudia utamaduni wetu wa kizamani, jinsi ya kujua kuomba?
Sawa, Medeje, swali nafikiri umeelewa kiongozi. Ya, basi kuwa tayari na uharaka wa kujibu.
MEDEJE, Bwana asifiwe. Asalamu alaykum ndugu zetu Waislamu. Nitakwenda kujibu swali moja moja la ndugu yangu pale. Ameulizia kwamba tunatakiwa kufanya nini ili tudumu kwenye ndoa. Sijui kama ndio hivyo. Unajua vile vile kwenye definition yangu nilitoa definition ambayo inasema kwamba kinachotufanya sisi tuwe wakatili sana ama na tabia za ovyo ovyo kutokudumu kwenye ndoa yani tunataka kutekeleza mambo yale ambayo sisi tunayoyajua na yale tuyaonayo.
Yaani ni kwamba hatutaki kwanza kuelekezwa. Hiyo ni moja kati ya kutufanya sisi tudumu kwenye ndoa.
Vitu vizuri sana vinakaribia. We got you the party right now here. We can see the beautiful thing that is coming right here, nigga.
Yes.
Let's follow the things right here. Yeah. Oh shit. I should be there. Maybe I should take someone and then we could be the best in the room. With the sexy girl is doing some shit that is gonna be I do love. Yeah. Welcome to this shit. We got the beautiful things that we always been doing right here now, niggas. We got the big one right here. We got the fat mans. Karibuni sana Bedeshe, yapo mambo tofauti tofauti ambayo mnaweza kuyapata. Tuwakaribisha Bedeshe. Bedeshe ni hapo. Kwa hiyo unakaribishwa. Yo, I'm Salamba. We got you, bro. I'm still in love with it. Madesh. Yemi, we got you right now, niggas. Welcome, Medeshe. Welcome, Yemi. We got the more, we got the different things that we always been done, and we still doing it. We can keep doing the shit that everything's that can come in right now, niggas. Madesh, we got you, homie. We got you for every mix. We got the dancers. Karibu Madesh. Mistari miwili jamani. Mitatu. Yes. That's this man. You know the beautiful right now, niggas. Six pounds.
Asante sana, shukrani, shukrani kubwa sana wana Medeje. Medeje, sherehe oye! Nafikiri ndo tunaelekea kuhitimisha sherehe yetu, ndo tunaelekea ukingoni, tunataka tumalize. Ya, nafikiri ni hivyo. Na kwa kuokoa muda, twende moja kwa moja, nitake kumkaribisha kiongozi wetu. Karibu kidogo, pita mbele kidogo kiongozi, karibu kwa ajili ya shukrani kwa hichi kilichofanyika hapa. Karibu sana kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Medeji. Jamani, furaha ipo haipo? Ya kutosha? Basi nione mkono ukifanya hivi. Barikiwe sana. Ya, mimi nimechukua fursa hii kwa niaba ya kuweza kuwashukuruni nyote mlioweza kuitikia mwito wa kuja kushirikiana pamoja nasi kwenye hafla hii. Nafikiri yapo mengi ambayo tumeyachukua kama elimu ya kuweza kujifunza. Lakini ukiachana na hiyo, lazima kila mtu apate muda wa kujaribu kujifikiria maswali. Je, ninachokifanya ndo mimi au sio mimi? Kwa hiyo tuwe na muda wa kuendelea kurefresh kutokana na hichi tulichokipata, kisiishie tu kukisikia ya kwamba ni maneno tu yaliyoishia hewani, hapana. Isipokuwa afanyike kuwa maneno yatakayojenga kitu ndani ya moyo wako. Niwashukuruni sana wazazi, walezi, Lakini pia ndugu, kaka, dada ambao mliweza tunasemaje, mliweza kubana majukumu yenu au muda wenu kwa sababu ya angalau ya kuja kuangalia ni nini ambacho wadogo zenu, kaka zenu au wanenu wanachokuja kukifanya hapa Medeje. Nafikiri kwa ufupi kabisa niseme kwamba mnayoiona ndio Medeje. Kama Medeje hatuna maudhui mengine au malengo mengine tofauti na kuelimisha vijana. Na kama tunaifanya hii ni moja kati ya refreshment, kwa sababu tunaamini kuchangamsha mwili kwa njia ya mazoezi ndio tiba pekee ya stress. Kwa hiyo tunaweza kujitibia kwa kuweza kufikiria baada ya hapo tunafanya nini? Tunachangamsha mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe mkubwa sana umetoka hapa ulioletwa na vijana tofauti tofauti, nafikiri tuliwasikia. Nitawaombeni radhi pia kwa sababu unajua mwanadamu hakosi mapungufu. Nafikiri kwa muda tulioandika kwenye ratiba na saa hizi tupo nje ya muda sana. Kiukweli hatukutegemea kama tungefika huko hata sisi, lakini inachangia na kwenu pia. Kwa sababu tulitegemea si kuanza sherehe saa 8 kamili, lakini muda ambao sherehe ilikuja kuanza ni saa 9. Kitu ambacho kilifanya tubane mambo mengine, kwa sababu kuna kipengele kingine ambacho tungetakiwa labda kuchangia sisi wote maoni yetu kwa pamoja, lakini hatukuweza kukifanya kwa sababu ya nini? Muda ulibana. Kwa hiyo nitawaombeni, tunapopata mwaliko mara tena na tena, tujaribu angalau kidogo kuwahi, kwa sababu ya nini? Tujipatie nafasi ya kuweza kupata mambo mengi. Maana inawezekana yako mengine ambayo tuliyaacha, ambayo labda angekuwa ni msaada mkubwa sana kwako. Kiukweli sisi vijana au kizazi cha sasa hivi ni kizazi ambacho kinahitaji sana ushirikiano, kwa sababu ni kizazi ambacho kimekuwa na tabia nyingi sana za mlipuko ambazo tukijaribu kuzifunza zinaonekana ndo usawa ambao zamani ulikuwa unachukuliwa ndo nini, uchizi. Sawa? Tabia za sasa hivi zinaonekana ndo usawa ambapo zamani zilikuwa zinachukuliwa ndo uchizi. Maana nikitoa mfano kwa vijana, especially sisi wa kiume, niwakaribisheni vijana wenzetu wa baba, hatubagui. Sio kwa sababu ni huduma ya kuelimisha vijana. Ukiwa baba unaweza kuwa msaada kwetu. Sasa kwa upande wa mashauri tukasema usije kwa sababu ushakuwa baba. Hapana. Au ukiwa mama ukasema no, mimi siwezi kwenda huku kwa sababu mimi nishakuwa mama. Hapana. Tunachokihitaji ni kuweza kumpata kijana bora anayejijua na anayejitambua. Na hilo ni jukumu letu sote, ikiwa mzazi au sisi vijana wenyewe. Kwa hiyo niwakaribishe sana Medeje, jisikieni amani, jisikieni huru. Na ikiwa ni kijana uliyeshiriki leo ambaye unauiwa, mimi nahisi nikiendelea kuwa na hawa naweza nikapata msaada zaidi wa kuendelea kunijenga zaidi. Unakaribishwa. Medeje hatukagi na viingilio eti oh utalipia kwanza 5000, anayekuambia hivyo anakudanganya. Njoo moja kwa moja mpaka hapa na utakuwa mwana Medeje kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niseme kuanzia sasa tunakwenda kufunga tukio letu, lakini kabla ya kufunga nitatamani nisikie kama kuna mtu ambaye ana maoni, lakini akishamaliza maoni yake okay. Lakini pia tukishamaliza kuchangia maoni, kama kuna mtu ana maoni, nitamkaribisha mwaliko mwingine ajaribu kutufungia mkutano huu hapa kwa maombi. Lakini pia nafikiri tunaona kamera hii hapa inayosambaa sambaa hapa ndani. Hawa ni wanaitwa JPS TV Online. Kwa hiyo ukitaka kupata hizi video baada ya leo, nataka nione sherehe yetu ilikuwaje, au labda kuna kitu nilikisahau nilichoambiwa na mwalimu, unaweza ukaenda kutembelea tovuti za hawa jamaa wanaitwa JPS TV Online. Utawapata na tukio nzima utalikuta kule. Kwa hiyo karibuni sana. Kama kuna mtu ambaye ana mapendekezo karibu, lakini kama hakuna, tafadhali naomba nimkaribishe mtu atakayetufungia hafla hii kwa maombi. Karibu.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.